Vipi jamani, maana mmekuja wangu wangu ili geti jamani hamjui.
Usitufokee. Subiri tuelewane taratibu, utatuelewa tu.
Shoga yangu wewe, huu mwezi wa 4 tangia ukope vikoba mpaka leo hii hata shilingi 10 hujarejesha hela ya watu. Sisi tunakaza kukulipia wewe mwenzetu, umekaa tukikupigia simu wala upokei. Tunakaza kubeba vitu vyetu kule ndani na mwenzetu tunakaza kugombana kila siku. Wewe mwenzetu umekaa, unapendeza, maisha safi. Vikoba umesahau. Bidada tumefuata hela ya watu wa vikoba.
Hela ya mkopo mamangu wanafanyaga watu sherehe.
Hata siku moja.
Yaani ukope hela zetu, uje unatudhulumu, tunachukuliwa vitu vyetu. Wewe unaweka ufahari uwanjani.
Nyie sikizeni nikwambie, nyamazeni. Yaani nyie mnanichelewesha. Hivi sisi tuliokopa wanne tunashinda kumbeba mbwa huyu kwenda kumtoa mtoni.
Wala hatumshindi.
Sasa mnasubiri nini sasa?
Si ndio?
Yote tisa msitafute kesi za mauaji. Tumtupe pembeni, tuingie ndani tukachukua vitu ambavyo vinakidhi hela zetu.
Sisi tunataka vitu vyetu, tunataka hela zetu, tukachukue vitu tukauze.
We, tena muishie hapo hapo. Tena mnyamaze. Alafu mambo yako kwenye kikoba ya mkopo hatujapatana kwamba nisipolipa mje nyumbani kwangu. Sijui mmenielewa nyie.
Bibi we.
Alafu mkija kwangu sio mna paniki paniki. Mmenielewa?
Tusipaniki pesa za kwako.
Sasa nimekopa, shughuli nimefanya, simu nimenunua na kupendeza kama hivi napendeza.
Na hela ulipe.
Tulishe sisi.
Nakwambia hela utalipa. Hela utalipa. Hela utalipa. Utalipa.
Ha? Hiyo wajinga nini? Yaani kukopa kope mtu mwingine alafu mje kuchukua vitu. Hivyo vitu kaandikisha nani? Mimi ndio nimekuja kukopa. Babu kabisa.
Wao ni kwanza ndio uko na hela nimechukua na kulipa silipi.
Na kulipa unakopa mume.
Mnalifanya nini? Unakopa Hela ndio nishachukua na kulipa silipi.
Unakopa mwenzako amekopa na kujenga nyumba.
Yaani nakwambia ni hivi, huu moto mwingine usiji kikopa.
Alafu wewe mwanamke, tabia ya kukopa alafu watu wanataka kuja kuchukua vitu kwangu ukome kama ulivyokoma. Wewe mpumbavu nini wewe? Yaani unakopa vitu alafu unakuja kuchukua watu wengine.
Ehe. Haya mwenzangu, mmefikia wapi?
Mume wangu, kule tupende ule mdada kutoa vitu vyake hatari, alafu mume wake ametufukuza.
Hebu nisikilize. Wewe usinifanye mimi mpumbavu ujue. Mimi sio mpumbavu, natafuta huko nahangaika nanunua vitu naeka ndani, dakika mwisho naenda nachukua chukua mikopo yako, vitu vangu ndani vinakuja kupolwa. Mimi sio mpumbavu wala mimi sijala hiyo hela. Unanielewa sijui? Na wala sijakutuma habari ya mikopo. Mimi nishakwambia habari ya mikopo sifanyaje? Siitaki. Nataka vitu vyangu. Tena wale kuja kukopa na wapumbavu. Yaani umechukua kila kitu hadi fagio, kila kitu wamefyeka. Anajaacha hata kijiko pale ndani. Nataka vitu vangu, nataka kabati langu, nataka friji langu, nataka kila kitu. Na kabati langu lirudi na vitu vyote. Kabati kuna mende mnafungua hata mende mmoja, kila kitu kirudi mle ndani. Sio unanielewa vizuri? Nataka vitu vangu. Pumbavu wewe. Naenda kazini nikirudi nikute vitu vangu vimerudi, sivyo? Utanijua mimi nani? Pumbavu wewe. Unakuwa falafala tu.